Yo, yo, welcome to my YouTube channel, Jairus Robert. Maze, thank you for your continued support. Thank you for you subscribing and thank you for pressing that notification bell. Maze, bila wewe siwezi kuwa mahali nipo, siwezi kuwa mahali nipo. Maze, ninakushukuru tu sana kwa kunipa support yako mazee. Ninashukuru tu sana kwa kuweza kunitazama, kuendelea kunitazama na kwa kunitazama sasa hivi au vipi? Jinsi unaweza suck matiti ama jinsi unaweza mdara mwanamke matiti lake na vile unaweza munyonya matiti eh? Ndiposa aweze kupata ile raha. Unacheki? So kuna wanaume ambao hupenda kutumia meno ama hawajui mwanamke anapata raha kwa kusuck nipples zake. Mwanamume anafikiria kufinyafinya tu matiti. Ah, ah, haifai ufinyefinye. Kuna wale wenye wanakuanga wako tu very rough. Kuna pussy ndio unakuwa nayo rough wakati unagonga kuni. Na pia si ile rough ile rough. You be the real the man that the woman wants. Unajua kuna ile communicate, kuna communication, sorry. Kuna ile communication ambayo mwanamke hucommunicate na wewe wakati unamkuta kuni. Nacheki. Na pia kuna ile communication mwanamke hucommunicate na wewe wakati unacheza na nipples zake, wakati unamdara matiti au vipi? Ehe. So bro, matiti ni kitu ingine iko very sensitive. Na wakati unacheza na huyo dem ama unacheza na mtoto na nipples zake na matiti yake, wa ana feel poa wakati unakuwa gentle na unakuwa ile unampatia ile raha ambayo inahitajika kwa njia ambayo inastahili, sio kwa njia ya kukua rough, kufinyafinya, unauma. Ah, ah. Ukimfanya hivyo utamturn off. Ndio unapata wanawake wengine alikuwa tu ako in the mood, ako tu wet poa, lakini umefanya tu kitu moja tu, all of a sudden amekuwa turned off mazee. Na saa hiyo ndio kuni imeinuka, kuni za hiyo imesimama. We kwa akili yako unajua sasa ni kuingia mtoto, nataka kuingia, kumbe mtoto alikuwa turned off kitambo, ulimturn off kitambo mazee. This is what you're supposed to do. Wakati unataka kupatia mtoto raha ya nyonyoo. Hivi ndio vile unafaa kufanya. Unachukua kitu inaitwa massage oil. Eh? Massage oil. Una massage mtoto nyonyo, unapaka nyonyo yake mzuri, lakini sio pale kwa nipple, sawa? Unapaka nyonyo yake mzuri mpaka chini ya titi. Chini ya titi unajua huwa kunakuwa na veins pale ziko very sensitive na huwa zinaleta raha ukiguza mtoto huko chini ya nipple ni, chini ya titi huwa inampatia starehe mingi sana, inampatia raha, ana feel poa. So wakati unatumia ile massage oil unampaka huku, unapaka kwingine huku, unapaka round ya titi, sio pale kwa nipple. So wakati unamdara, una massage nipple nini nyonyo yake, unakuwa gentle, usitumie nguvu. Hiyo si avocado, si paipai unaangalia kama imeiva. Hiyo tayari imeiva. Una mdara mzuri, unafanya ni kama una press ukiachilia, ni kama una press unaachilia. You be gentle, unafanya ni kama una massage nyonyo eh? Ni kama una massage, unagusa chini, unapanda juu, unateremka kwa hii ingine, hivyo hivyo, unakuja unamgusa hapa kwa kifua, unarudi kwa kitovu, unakuja kwa nyonyo, hivyo hivyo mpaka kwa sikio, unampatia ile pleasure eh? Unakuja unazungusha kidole hapa kwa nipple yake, tena kwa hii ingine, unaanza kuona nipples zinaanza kusimama. Ndio maana nilikuambia hata zikuwe zimetandika aje kama chapati, ukimdara vizuri nyonyo usimama mazee. Alafu unacheki mtoto saa hiyo anaanza kuchange movement, anaanza kutoa sauti. Hiyo ndio wakati mtoto anaanza kusikia raha. Sasa kuzidisha zaidi, kuzidisha zaidi, weka mdomo wako kwa nipple yake bro, weka mdomo wako kwa nipple yake. Unafanya ni kama unataka unamsuck, unamumunya na kule ndani ulimi wako unacheza na ile nipple yake, ulimi wake inacheza na pale juu ya nipple yake pale kale kashimo mahali maziwa hutokea, hapo ndio mahali ana feel more pressure, ana feel more pleasure because that is the most sensitive part. Hiyo ndo place ana feel vizuri. So wakati unamumunya, unafanya ni kama una suck kule ndani, ulimi wako unazunguka. Unazunguka kule ndani. Hey, huwa inakuwa ni tamu, yani inapatia mtoto tu raha. Unacheki mtoto anaanza tu ku move, ana wind her waist, ana move up down, yani she's feeling it, she's enjoying mazee. You be gentle, you don't be rough. Ile si avocado, ile si papai unaangalia ati kama imeiva. So unaweka mdomo pale, unamumunya mtoto vizuri, lips zako yani ulimi wako unachezea pale kwa ile nipple yake pale juu, sababu pale kuna kashimu pale ndiye ana feel more sensitivity mazee. Na kumbuka ni ulimi, ulimi ni mambo ingine moto. Huwa inapatia mtoto raha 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 mpaka unasikia mtoto anaanza, mtoto anasikia raha mazee, anasikia ni tamu, yani ni raha kivyake bana. So bro, hapana tumia meno. Hapana tumia meno. Meno huwa inakuwa na utamu wake, lakini kuna wale wanaume ambao wana mess. Utauma mtoto na unamturn off, unajua. So kama unajua hauwezi fanya na meno, wacha. Unaona wakati uko kwa lips, unafanya pale kwa ile nipple, unafanya ni kama unauma, alafu unaachilia, alafu unaachilia, unaachilia, mtoto ana feel poa. Ukifanya alafu unacheza na ulimi, unacheza na ulimi, mtoto ana feel poa, alafu unafanya ni kama una suck, una pull, unacheza na ulimi, mtoto ana feel poa, eh? Kama unataka kutumia meno, kuna wale mapro wanajua kutumia meno kama mimi. Unacheza na jino na meno, unafanya ni kama unataka kumuuma, lakini unaachilia, unaachilia, yani unaipatia ile space yake, unafanya ni kama unagwara na meno, ni kama unagwara na meno but haifai kuwa iko tight. Unafanya ni kama unapitisha tu na jino, eh? Ni kama unapitisha na jino, hii inafanya mtoto ana feel ile sense inakuwa iko high, alafu hausuck kwa nguvu. Usisuck ni kama unataka kutoa maziwa, hapana. Unasuck kwa sababu unataka kupatia mtoto raha, sio unataka kutoa maziwa. Bro, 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 hapana suck ni kama unataka kutoa maziwa. Una suck kupatia mtoto raha, nipatia mtoto utamu, kumpatia ile feeling. Wewe sio mtoto unataka kutoa maziwa hapo. Hata mwanamke labda anyonyeshi, wewe unataka kutoa maziwa. Be gentle. Unakuwa gentle mazee. Alafu pale pale kwa ile titi lake, unafanya ni kama unafinya kidogo kidogo hivi, mtoto anasikia mzuri. Alafu tena unacheza na ile ingine, eh? Wakati mdomo wako uko hapa, mkono wako uko pale kwingine, na hivyo ndio vile mtoto anapata raha bana, hivyo ndio vile mtoto anasikia raha. Ukitoka hapo sasa ndio unacheza na hii nipple ingine, cheza na hii ingine, hii ingine, hii ingine, mtoto anasikia utamu. Kumbuka mazee, usiume mtoto, pitisha ulimi, cheza na lips zako. Hivyo ndio vile mtoto anaenjoy game, hivyo ndio vile mtoto ana feel ile sensitivity, anapata ile raha ya kuchezewa na titi. Unajua kuna watoto demu lazima umpashe, lazima umpashe ndiposa uweze kuswim bana. Usipompasha utaswim aje? Utapiga aje kuni kama mtoto hajakuwa wet wewe? Bro, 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 pembeleza mtoto akuwe wet ndio uweze kuswim. Hapana swim kama hujapembeleza mtoto. Raha iliyoje bana, raha ya kudinyana, raha ya kutombana, wewe tambua ni ambao wahusika bana. Ama vipi? Don't forget to subscribe my brother, my sister, mtazamaji wangu. Bila wewe nakupenda tu sana.